Wadau wa utalii ambao wamekuwa wakitembeza watalii maeneo mbalimbali ya historia ya Zanzibar wametakiwa kuenda sehemu husika kwa lengo la kupata taarifa za kina za sehemu hiyo ili kuwapa wageni taarifa zenye uhakika na sio kila mmoja kutoa historia ambazo ni tofauti. Amesema hayo Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Bi Leila Mohamed Musa wakati akifungua makumbusho ya mji wa kale Unguja Ukuu, ambapo ameelezea umuhimu wa kuwepo kwa makumbusho hiyo katika eneo hilo pamoja na vitu vilivyomo.
Mimi waombe kwanza wenye makumbusho haya, lakini waombe wale ambao watakuwa wanaleta wageni waje wapate taarifa za kina za usahihi ambazo zipo ndani ya makumbusho haya, kwa sababu tumekuwa na changamoto moja kubwa sana kwa ndugu zetu hawa wanaotembeza wageni kutoa taarifa tunasema za hearsay, sio za kitaalamu kabisa. Kwa hiyo kila mgeni anapoenda, kwa mfano kanisa la Mkunazini, anapewa yule anatoa taarifa hii, yule anatoa taarifa hii. Kwa nini? Kwa sababu zile taarifa za usahihi kabisa zinakuwa hazijawafikia wale walengwa ambao wanatembeza wageni wetu, na hivyo kutoa taarifa nyingine ambazo si sahihi. Na wageni wengine wanaokuja ni watafiti, wanakuja kwa ajili ya kutembea, lakini wako ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali. Kwa hiyo huwa wanashangaa, mbona huyu anaongea hivi wakati tafiti ya sahihi inasema hivi. Kwa hiyo hapa taarifa ambazo zimo ndani ni sahihi na zimefanyiwa tafiti mbalimbali. Kwa hiyo wale wadau wangu wa utalii ambao wanashughulika na kupeleka wageni katika vituo mbalimbali waje kupata ukweli na taarifa sahihi katika eneo hili ili waweze kuwapa taarifa sahihi wageni wetu.
Aidha, waziri amesema utalii wa ndani ni muhimu sana, hivyo taasisi za kielimu, walimu na wanafunzi wa skuli na vyuoni amewapa ofa ya kutembelea makumbusho hayo bure kwa ndani ya mwezi mzima.
Tuna jengo jipya ambalo tumelifungua, lazima tulitangaze, na dhana yetu moja ni utalii kwa wote. Na katika kipindi hiki cha COVID tunahamasisha sana kutembelea vivutio vyetu sisi wenyewe wenyewe kwa wenyewe, kuhamasishana, lakini na majirani zetu, mikoa jirani, nchi jirani, ili kuyafanya haya maeneo yetu yakumize. Kwa hiyo leo tumefungua rasmi tarehe 30 na kesho tarehe mosi mwezi wa 7. Kwa hiyo nitoe ofa kwa mwezi huu mzima kwa shule zote Zanzibar. Hii watakuja hapa bure kuingia kwa muda wa mwezi mzima, walimu na wanafunzi.
Akizungumzia uzinduzi huo, mkurugenzi idara ya makumbusho na mambo ya kale Salim Kitwana Sururu amesema kuzinduliwa kwa makumbusho hayo maeneo ya Unguja Ukuu itaonesha mji huo wa kale ulivyokuwa muhimu katika shughuli mbalimbali, pamoja na kusema kuwa kuwepo kwa makumbusho hayo katika eneo hilo litawanufaisha wanafunzi na wakazi wa maeneo hayo.
Leo kwetu sisi watu wa makumbusho ni siku muhimu sana. Inafanana kama familia inapopata mtoto mpya. Ile furaha yetu ndio tunavyoilinganisha kwamba tayari tunafungua makumbusho haya, tena makumbusho ya aina yake, manake tumeweka kuwa ni kitovu cha aikolojia, kwa sababu eneo hili limeshafanyiwa utafiti na watafiti kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa hivyo kuwepo kwa makumbusho haya kutaonesha ni kiwango gani mji huu wa kale wa Unguja Ukuu ulivyokuwa muhimu katika shughuli mbalimbali za kiulimwengu. Tumeambiwa hapa na wataalamu kwamba hapa kuna maingiliano ya watu kutoka mashariki ya mbali, mashariki ya kati, Ulaya na Marekani. Kwa hivyo utaona ni jinsi gani mji huu kipindi chake ulivyokuwa ni muhimu sana. Lakini pia suala muhimu zaidi lililopo hapa ni kwamba wanafunzi wa eneo la Kusini na Unguja watapata eneo la kuja kuona hicho kinachozungumzwa ambacho mshairi kakisema, hotuba zimesema umuhimu wa mji huu.
Naye Maalim Ramadhani Ali Machano ambaye ni mkuu wa kitengo cha elimu ya makumbusho na mambo ya kale amesema makumbusho ni kitega uchumi katika sekta ya utalii, kwani watalii watafika na kupata burudani na historia mbalimbali katika maeneo hayo, pamoja na kuwaomba wale wanaotembeza watalii waweze kuwatembeza katika makumbusho hayo, kwani itafungua fursa mbalimbali katika sekta hii ya utalii na jamii iliyopo maeneo hayo itanufaika.
Makumbusho ni sehemu moja hapo muhimu kama ni kitega uchumi kwa upande wa sekta ya utalii. Watalii watafika hapa kuweza kuona historia ya watu wa hapa, lakini vile vile wataweza kupata burudani na kuweza kupata sehemu nzuri kwa ajili ya kupitisha muda wao, lakini vile vile kuweza kuondoka na uelewa mkubwa wa watu wa kijiji hichi. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa wale wadau wetu wa utalii watumie fursa hii kuwaleta wageni wetu hapa, na bila shaka watafurahia kwa kuwa makumbusho hii imesheheni taarifa nzuri sana zinazoonyesha maisha ya watu wa hapa, lakini hata maingiliano ya watu mbalimbali kutoka maeneo mengi tu duniani kama vile watu wa Mashariki ya Kati, Ulaya, ambao wote kwa wakati fulani waliweza kufika Zanzibar na wakaishi katika mji huu.
Kila chenye mafanikio hakikosi changamoto, hivyo kwa niaba ya wafanyakazi Msoma Risala alieleza changamoto wanazokabiliana nazo na kuomba zitatuliwe ili kuzidi kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na juhudi kubwa zilizochukuliwa na idara kwa kuanzisha na kuboresha makumbusho katika maeneo tofauti mjini na vijijini, sekta ya makumbusho imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa usafiri kwa wafanyakazi kuyafikia maeneo yetu ya kazi ambayo katika kila mkoa wa nchi yetu, ukosefu wa vitendea kazi kama vile kompyuta, printer katika ofisi zetu zote, ukosefu wa motisha maalum kwa wafanyakazi kulingana na hadhi na kazi wanazofanya, na ugumu katika utekelezaji wa majukumu yetu ambayo ni sawa na mganga mtabibu anayelazimika kutumia akili nyingi, muda mwingi na maarifa mingi katika kuokoa maisha ya wagonjwa.
Baada ya ufunguzi wa makumbusho hayo, walifanikiwa kutembelea katika maeneo hayo ili kujionea vilivyomo ndani na kupewa maelekezo mbalimbali na wataalamu. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.